Djigui Diarra na kiwango chake hivi sasa kinaonekana kuporomoka ghafla sana, na clean sheet zinazidi kuwa mbali naye, na hata ile tuzo ya kuwa golikipa bora anazidi kupoteza matumaini nayo. Djigui Diarra kimemkuta kitu gani?
Zama za Djigui Diarra zimeisha. Sasa hivi ni zama za watu wengine. Ametawala ligi kwa miaka mitatu na sasa hivi uwezo wake unaonekana sasa unapungua kadiri siku unavyozidi kwenda. Yaani kiwango chake kinashuka kwa kasi sana. Yaani sio kawaida. Yaani kama ni kama vile ambavyo unamwaga maji halafu kunakuwa kuna jua kali. Unajua maji yanakauka haraka.
Yanakauka haraka,
Ndio kitu ambacho kinamkuta Djigui Diarra sasa hivi. Yaani kiwango chake kinashuka kwa kasi kubwa sana. Maana yake Yanga wanapaswa kumsaidia kwenye mambo mawili. Kwanza, kumpa muda wa kupumzika. Sio kumpumzika kwamba akae nyumbani, hapana. Yaani apunguziwe idadi ya mechi za kucheza.
sio back to back.
Inabidi sasa hivi waambie hata mechi 4 5 fulani hivi akiwa yuko tu bench anatazama watu wengine wanavyocheza. Ili itampa muda, itampa nafasi ya kurefresh zaidi akili yake na kuona namna gani ambavyo anaweza karejea. Lakini cha pili ni kutengeneza mazingira ya yeye kukaa vizuri na mwalimu wake wa magolikipa. Kwamba kama kuna sehemu labda wanapaswa kuboresha zaidi waboreshe, kwa sababu Djigui Diarra kwa kipindi hiki chote mpaka sasa hivi kwa msimu huu amefungwa magoli ya aina yote. Amefungwa magoli kwenye mipira ya kutenga, amefungwa magoli kwenye kichwa, amefungwa magoli ya kawaida ambayo yamefanyiwa build up ya kawaida.
Chopping nyingi.
Yes, amefungwa magoli ambayo yametokana na makosa yake binafsi. Umeelewa? Kuna kipindi Aishi Manula alikuwa anafungwa sana kwenye mipira ya mbali kama unakumbuka. Watu wakajua hiyo ndio tatizo lake. Lakini mwisho wa siku alikuja akajiboresha. Kuna wakati akazungumzwa sana kwenye swala la kwenye mipira ya kutenga. Akaja akapambana kuboresha sana. Akajitahidi akaboresha boresha. Kwa hiyo kwa Djigui Diarra sasa kafungwa magoli ya aina yote. Yaani magoli na zote kafungwa na penati pia. Alifungwa penati pia.
Hata goli kona alishawahi kufungwa.
Kwa hiyo alikafungwa magoli ya aina yote. Kwa hiyo sasa yeye anapaswa kuboresha vitu vingi.
Golikona alikuwa kimataifa,
Yes.
Manake anachopaswa kufanyiwa Djigui Diarra sio
Kwa mchezo wa kirafiki ule.
tu kufundishwa kawaida. Inabidi pia apate pia na muda wa kukaa ili aweze kukaa sawa, mwili upate fitness yani ukae upate fitness ya kutosha.
counseling ya kutosha.
Yaani kwamba apumzike, alafu apate pia watu wa saikolojia wazungumze naye, wamtengeneze zaidi aweze kurejea. Bado ni goalkeeper ambaye ana uwezo wa kurudi kwenye level nzuri, lakini ukumbuke pia umri wake pia nao umesogea. Kwa hiyo kadiri muda unavyozidi kwenda, makosa ndivyo ambavyo anazidi kuongezeka, lakini pia umri nao unazidi kwenda kiasi kwamba hiyo pia ina influence makosa pia kuendelea kuwa mengi uwanjani. Kwa hiyo tusubiri tuone namna ambavyo Yanga wanaweza wakakaa naye, lakini kwa hali jinsi ilivyo inabidi wamtazame kwa jicho la tatu zaidi kuona namna gani ambavyo wanaweza kumsaidia na akarejea kwenye ule ubora ambao alikuwa nao kama itawezekana. Na kama haitawezekana basi wampe Aboutwalib Mshery nafasi ya kucheza, kwa sababu kwa msimu huu kuna wakati alipata majeraha akacheza Aboutwalib Mshery, lakini wakati wa Mshery
Alipata majeraha Kongo,
lakini Mshery alijitahidi, nadhani hakufungwa hata bao moja.
alitoka na clean sheet mechi zote mbili.
Yes, alicheza vizuri mechi zake zote mbili kwa clean sheet mbili zake safi. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi michezo 20 Yanga ametoka na clean sheet 8 peke yake. Ni kitu ambacho kidogo sasa kinaleta wasiwasi kwa Young Africans kwa eneo la kujilinda. Na wameruhusu magoli kwenye michezo mitatu mfululizo. Yaani ameruhusu bao mechi ya Keni, ameruhusu bao mechi ya KMC, ameruhusu bao mechi ya Singida Black Stars.
Singida
Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo wamekuwa wakifanya makosa ya pamoja, yani walinzi na golikipa wote kwa pamoja wamefanya makosa ambayo yameiathiri Young Africans kwenye mechi za ligi kuu. So wanapaswa kuangalia namna gani ambavyo wanaweza akarejea, kwa sababu moja ya viashiria vya kwamba timu inafanya vibaya ni pamoja na kuruhusu magoli. Hivyo ni miongoni mwa viashiria vya timu kufanya vibaya. Na Yanga kwa michezo 20 imeruhusu mabao kwenye michezo 12.
mbili.
Manake hiyo inatosha kukuthibitishia.
Hapana, hapana, kadraw na JKT hakuruhusu goli.
Dimbani. Dimbani.